Bullying na body shaming haziwezi isha, but saa zingine zinakuanga brutal. But ni vizuri sana kufundisha watoto venye wanaweza kabiliana na bullying ama body shaming. Wachani niwaambie ukweli, kuna zile vitu hauwezi change, ni Mungu aliumba. For example, unaona utu tuvidole twangu, wachani niwaambie, you know nothing about body shaming ama bullying. Utu tuvidole nilikuwa naambiwa enda uchukue certificate ya disability, uko na disability, uwe ni kakiwete, na unaona wanatumia Kikuyu language, we kionje. Babangu hakukuwa bishop ama pastor, but babangu alinisaidia sana, alinidefend. Babangu aliniuliza, Esther, venye wewe unyamazangi noisemaker unaandikangwa hata ile siku huko shule unachapangwa? Hapana, juu mimi singechapwa, nilikuwa napea mwalimu mkono hivi, ananiambia enda, sitaki kupotea na wewe, so sikuwa ichapwa. Hata nikiandikwa noisemakers walimu wengi hawako wananichapa sababu kakidole kangu ni kabaya, kanaweza vunjika nikigongwa. So mamangu akaniambia, you see, Mungu alikuwa anajua lazima akupea yako kakidole kwa sababu huwezi nyamaza, so utachapwa. Nataka kuwaonyesha venye mnaweza fundisha watoto wenu kujisimamia. As in, mtoto asipate ati depression mpaka anajiua ati juu ya body shaming, na haziwezi isha. Zingine najua zinakuanga brutal. Listen, ikafika place bado naendelea kubuliwa, bado naendelea kubuliwa. So babangu akaniambia hiyo kidole yako inakusaidianga sana. So nikakumbuka tukienda kusimia nyumba ya grandfather yangu na matope na mavi ya ng'ombe, mnaona hizo mud house. Mi nilikuwa nakaa chini kama supervisor. Sikuwahi simia kwa sababu unaona kusimia hivi, si unaona aka kakidole kataenda kakichora ka line hivi, so there is no way ningesimia nyumba ya grandfather yangu. Nilikuwa nakaa hapo kama supervisor. Ni vizuri sana kuonyesha watoto wenu kama wako na disability ama wako na kakitu venye Mungu amewafavor. Listen, mimi nilikuwa naangalia hivi tu kama supervisor, kukatokelezea tu kashetani hivi, kasista kangu kengine kakubwa kakaniambia, kakasema sababu fulani hawezi simia nyumba, ni yeye atakuwa anaokota mavi ya ng'ombe. So mimi woi, ndio hiyo stress zingine sasa. Ni mimi nimepewa kazi ya kuokota mavi ya ng'ombe. Ng'ombe ikipupu hivi, mavi ikiwa moto, ni mimi natumwa hapo niokote. We, nikaanza kulia. Babangu tu akaanza kuniuliza, sasa mbona unapata stress juu ya kuambiwa uokote mavi ya ng'ombe? Hiyo si ni kazi rahisi sana, unaweza vaa makaratasi so utaguza mavi ya ng'ombe. You see, I was like ah. So nilikuwa naweka magunia hivi, alafu naweka karatasi ya nylon juu, si unaona? So ni vizuri sana sababu sahii body shaming imekuwa too much na bullying. So ile kitu mzuri na kwa sababu haiwezi isha. Na sahii imekuwa very brutal. So ni vizuri sana kufundisha mtoto wako venye anaweza jidefend. Najua kwanza body shaming ikitoka kwa mwanaume na inaenda kwa mwanamke inakuanga very brutal. But unaona babangu alinidefend na hakukuwa pastor, hakukuwa hata mzee wa kanisa, but alinionyesha venye usiwahi buliwa na mtu, kwa sababu the moment umeonyesha watu hii kitu inaku affect, the more wanafurahianga sana, kwa sababu I remember ile siku mtu aliniambia, "Unajua kakidole kako ni kakiwete, kwani huwezi enda kuchukua certificate ya disability?" Ile siku nilisimama hivi nikamwambia, "Si nilikuona mkisimia nyumba ya shosho yako, mimi siguzangi mavi ya ng'ombe, hata siwezi simia, unaona, siwezi." Huyo kijana hakurudi kuniambia hivyo tena, you see. So ile kitu mzuri nataka kuambia, body shaming imekuwa very brutal. Kwanza kama ni kwa wanawake, hata wanaume bado, kwa sababu unastukia hata mwanaume inafika place the moment boy child ameambiwa uko na toothpick, bado hiyo sasa kwanza ina lower self esteem yake. Si wanawake tu, hata wanaume bado wanabody shamiwa. So ile kitu mzuri ni fundisha mtu wako venye anaweza jidefend. Ikifika place mtu amekwambia una haga na flat tummy, unaweza mwambia, "Babe, you are not even my type." Unajua saa zingine unaweza stukia we unaambia mtu hana haga na flat tummy na labda uko na kakitambi kamelalia belt, labda hata yeye anashindangwa huyu tunaweza achana aje hiyo kitambi yake unibo. You see? So si hakuna haja ya kushinda ukibody shame watu. But the most important thing ni kujua na venye wewe utadeal nayo, kwa sababu there is this time nilipost kapicha, mkaenda Facebook tumatusi, una matako, una matako. Haikunistua sana sababu ni ukweli sina, but kuna yenye ilifanya nisikie vibaya. Kuna mwingine aliniambia we ni mwagli. Ah ah, Hata ya kuwa muugly haikuni affect kwa sababu mi najua si muugly. Hata ningekuwa muugly, watu wafananangi. Kitu yenye iliniuma ni kuniita mtaro, my friend. Ilifanya nitusi watu wengi hapo, sitawadanganya. Ukiingia kwa comment hata watu walicheka vyenye nime overreact, mi si reacting, mi unyamaza, but yeah, ya kuniita mtaro iliniweza. Hiyo nayo iliniweza, nilifeel vibaya. Saa nataka kuambia body shaming, before body shame mtu, kwanza jiangalie. Mwenye aliniita mtaro, niliingia kwake nikaona ni mwanaume mzima, nikaangalia bibi yake, ameweka picha ya bibi, ameweka picha ya mamake. I was like, ah, huyo akona shida ya mental. Ni mimi alikuwa anaambia. Hata nilirudi kucheka juu nilijiuliza huyu alikuwa ana address who? Niliingia kwa profile yake. So watu wengi hata ukiona wanakubody shame, maybe ni attention wanataka. So ni vizuri sana watu wajue venye watadeal na hiyo body shaming, but hii ya Pritty Vishy mimi sijawahi penda kutaja mtu kwa content yangu, but hii ya Bishop na Pritty Vishy imetufundisha mambo mingi. Poverty is the enemy, but body shaming bado si poa. Na watu kuna wenye wanasema mbona Bishop ameingiliwa sana, ni kwa sababu sisi hata mkituona sisi TikTokers, tuna respect a man of God. Unajuanga okay, when you are going through a lot unaweza enda kwa man of God. Maybe ukibody shamiwa, a man of God is there to protect you. That's why watu wamemuingilia sana. So najua wenye wanatusi ma TikTokers mnaelewa mbona watu wamemuingilia sana. Hata mimi nilikuwa among them, but mi sipendangi kuingilia mtu specific. Hiyo ni my content. Mi natakanga tu ku create awareness. Si Kiengei wa kwanza kubody shame wanawake. Wanaume wengi saa hii wanataka wanawake wako na flat tummy na haga. Unaona? So we need to create awareness. Hizi madawa watu wanatumia. Imagine wanaume, wacheni niwaambie ukweli, tunawavalue sana na tunajuanga you are there to protect us na huwa tunanona tukiwazalia. So ile kitu mzuri naweza waambia, kama we unaona bibi yako hana haga na flat tummy, mambo ya kushinda ukimdiscuss na mtu mwingine, wachana nayo. My dear friend, itafika place uangalie your current bae na your ex, uone hauna akili, kwa sababu the moment bibi yako ametoka kwako, aende concentrate na kuangalia mwili yake, aanze kupata hizo haga na flat tummy, utaanza kumfuata akupe peace of mind na your current bae, your current bae anone. Naliwaambia hivyo na mfanye research. Wanawake wanatoka kwao wakiwa shapeless, within miezi 6 wamekonda na ni light skin, wamekuwa mali safi. So before you body shame mtu, before you discuss your wife na ma side chick wako, fikiria kuwa smart. Unajua bibi yako anaweza jikalisha concentrate na mwili yake, uanze kuregret. Na mkifanya research, au wanaume wote huwa wanabody shamiana, hakuna mwenye ameachilia bibi yake aende wa kwanza. Fanyani research. Mwanaume hata akisema bibi yake hana matako na haga, hataki bibi yake amuache, kwa sababu anajua once amemwacha anaenda kuconcentrate na mwili yake. So there is nothing good about body shaming ama bullying someone. Kuweni smart na vitu zenye unajua mtu hawezi change, ni Mungu aliumba mtu hivyo, forget about it. Ya kusema mtu ni muugly si poa, kwa sababu ni Mungu alimuumba hivyo, but kusema mtu ni mnono, hiyo sioni kama ni big deal, kwa sababu ukiambiwa uko mnono na uko mnono, it's not a big deal, but kusema mtu ni muugly si poa, kwa sababu looks ni Mungu alitupea. Guys, mimi najuanga I'm beautifully wonderfully made na ninafurahia sana, but ikifika place as a woman, kama bwanako hawezi adjust, umepata watoto lazima unone, he, unastahili hata wewe mwenyewe ufikirie. Mwambie tu akuachilie uende basi uconcentrate na mwili yako. But as a woman, ikifika place umetoka maternity, umezaa na CS, umeanza kudunga mashindano, sijui kumeza madawa ndio ukonde, ndio mwanaume wako aridhike, utafundisha aje mtoto wako kujidefend kama wewe huwezi jidefend kwa huyo mtu? We, fanyeni hiyo research.